Khairat Hussein, Zainab Abdurrahman, enda nyuma sasa. Ali Awais nenda nyuma, Muhammad nenda nyuma, kuja mbele boss. Ali Awais nyuma ya Hashim huko. Zainab yuko wapi? Qasim Isa, Sabrina Hussein, Sabrina Hussein, Qasim Isa. Abdul Qadir Abdul. Boss, songea mbele wewe. Angalia wenzako, usisimame tu. Soma hivyo hivyo, tujuzia saba tunaingia. Saddam Abdullahi, Saddam Abdullahi, Said Omar, Saddam Said. Haya, Yusuf Nur. Shikilia certificate nzuri boss. Mimi nazungumza Kiswahili, sizungumzi lugha yako, hebu elewa. Yusuf Nur, patie kijana mdogo huyo. Adil Muhammad. Boss. Saddam songea, Said songea hapo. Ahadu Abdul Qadir aende nyuma. Nyuma sasa kabisa. Ahadu Ibrahim Abdurrahman. Ibrahim Abdurrahman. Muya Ibrahim. Adi nenda nyuma sasa. Nyuma ya Isa. Boss. Muya ni nani? Patie Muya. Huyu hapa. La, nyuma. Adil nenda nyuma. Alafu Ali Awais nenda nyuma. Muhammad nenda nyuma. Anzisha laini nyingine. Isa, Qasim, tuko pamoja hapa akili yako rafiki yangu. Ama iko wapi? Asongea kule sasa, songea. Ndio maana nasema akili haiko hapa. Anza fimbo sasa hivi hapa. Nenda nyuma Ali Awais. Jeza hapa. Nenda nyuma Ali Awais. Wacha nafasi namna hiyo. Muya Abubakar Ibrahim, haraka haraka. Abdiweli Muhammad, Kadri unavyozidiwa na mtu mrefu ujaribu kuinua juu, isizibe sura yako. Ha? Nani kanikoroga? Oh. Hii hapa. Abdul, nenda simama pamoja na Qasi Hashim. Hashim songea. Aya, juzuu ya 10. Muhammad Ibrahim. Muhammad Ibrahim. Muhammad. Bas. Hawatujaribu kuwa squeeze. Wabanane kidogo. Hassan Abdul Qadir. Hassan Abdul Qadir. Hassan Umar Abdul Qadir. Mberwa Abdi. Sogea. Sogea. Sogea mbele sasa wewe. Laini ya nyuma. Ali Awais sogea huko sasa. Adi. Haya. Abdul, tuko pamoja na mimi? Asongea huko sasa kama uko pamoja na mimi. Sharif Isa. Ramadan Abdurrahman. Abdul Qadir Ismail. Kaa hapa mbele tu wewe. Hapo hapo. Ramadhan nenda nyuma. Abdul Qadir jaza hapa. Nasr Abdul Qadir. Amina Muhammad. Nasr Abdul Qadir. Ni madrasa tano. Madrasa ya kwanza ni madrasa Al-Furqan ambayo inapatikana kule Somali Bantu, ambayo iko karibu na msikiti wetu, msikiti wa Dar es Salaam, Sheikh Salad area. Inaitwa Madrasatul Furqan, iko pale hilo. Madrasa ya kwanza. Madrasa ya pili ni almadrasa inaitwa Markazus Salam. Markaz As-Salam ambayo inapatikana Kakuma 3 nyuma ya Masjid Tauba, maarufu madrasa ya Mwalimu Muya. Mwalimu wetu Muya, Allah muhifadhi, Allah muweke. Sote tunamjua. Ukitajua Mwalimu Muya moja kwa moja unamjua ni yupi. Ya pili. Madrasa ya tatu iliyoshiriki inaitwa Madrasatul Kahfi ambayo inapatikana kule Lokitaung, Burundi Market, Kakuma 3 pia huko. Inaitwa Madrasatul Kahfi ya tatu. Madrasa ya nne inaitwa Madrasatu Nurul Islamiyya. Hii inapatikana pale bloki ya mzee ambaye ni maarufu, wanamuita mzee Mwalimu Hamadi. Huyu ni maarufu. Sasa madrasa ya Nurul Islamiyya pale Tora Bora katika pande ya security pale inapatikana hapo. Alafu madrasa ya mwisho ni Almadrasatul Ansar, inapatikana operation maarufu bloki ya huyu mzee ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amraham, mzee Ilyas, Allah subhanahu wa ta'ala amraham. Madrasatul Ansar inapatikana hapo. Kwa hiyo jumla za madrasa ni madrasa tano. Sasa basi jumla ya madrasa ni madrasa tano. Tunaanza sasa, tukitaja mshindi tunataja na madarasa aliyotokea. Watu wapende wasipende. Tunaanza namba 3 katika juzuu ya 4. Wakati mgumu sana lakini mtanisamehe. Juzuu ya 4 namba 3, na atakayetoa zawadi katika juzuu ya 4 ni mzee wetu ambaye kwamba tunaheshimiana na yeye alhamdulillah, mzee kwa jina la mzee Dadiri. Njoo ili utusaidie katika kutoa hizi zawadi. Wewe umeshikamana, nyote mmeshikamana sisi mwanzo mpaka mwisho, lakini tumechukua huyu kama vile kuheshimisha au kwa niaba ya wababa wote insha Allah. Mzee Dadiri, utakuja usimame hapa juu ya hii nyumba hapa, na yule aliyechukua zawadi pia atakuja kusimama hapa juu.
Haya, simama hapa sasa mzee wangu. Namba tatu atasimama baada yake. Ataenda, atakuja namba mbili hapa hapa pamoja na namba tatu. Ukija utamsalimia huyu mzee, alafu ndo akupe. Na mtu asipokusalimia nimekuruhusu tia mfukoni.
Sawa sawa.
Sawa?
Imefika hiyo.
Haya, mkabidhi yeye zote sasa.
Ni
Namba tatu ni kijana. Vijana wakisikiza hivyo sasa kila mmoja anajiuliza ni nani? Subhanallah. Juzuu ya nne. Juzuu ya nne namba tatu ni kijana kutoka katika Al-Madrasatul Ansar kwa jina la Ali Awais. Tusipige makofi bali sisi tuseme tu Masha Allah. Haya, Ali Awais. Haya, ukitaka njoo pia certificate yako, naona unataka kuja nazo zote hizo, njoo. Ali Awais, usipomsalimia babu tia mfukoni. Panda juu kwanza. Simama kama alivyosimama yeye. Haya, mkabidhi sasa. Namba tatu katika juzuu ya nne ni Ali Awais kutoka Madrasatul Ansar ili operation. Haya, namba mbili. Subhanallah. Namba mbili imeshikwa na msichana. Msichana mwenyewe anatoka katika Al-Madrasatul. Msichana mwenyewe anatoka katika Madrasatul Ansar kwa jina la Khairat Hussein. Haya, Khairat Hussein. Utaki zawadi? Sio mali yangu.
kusoma namba moja. Hapo uliandika.
Wewe usisalimie, tumekuruhusu wewe.
Khairat Hussein.
Mkabidhi tu. Huyo ni Khairat Hussein kutoka Madrasatul Ansar. Shukran. Allah Subhanahu wa Ta'ala akujaze kila khairi. Namba moja. Namba moja naye si mwingine, pia imebebwa upande wa wasichana. Namba moja katika juzuu ya nne ni upande wa wasichana, naye si mwingine au madarasa anayotokea huyu msichana. Watu watanisamehe, wallahi watu watanisamehe. Anayetokea huyu msichana madarasa ni Al-Madrasatul Ansar kwa jina la Sabrina Hussein. Sabrina Hussein, wewe usitoe salamu. Haya, mpaka hapo tunamaliza juzuu ya nne, tunaingia katika juzuu ya saba. Namba tatu inatoka katika upande wa vijana. Namba tatu juzuu ya saba inatoka katika upande wa vijana. Madrasa inayotokea huyu kijana ni Al-Madrasatu Al-Ansar kwa jina la Ibrahim Abdurrahman. Hiyo ni Ansaruddin. Kuna Ansar alafu kuna Ansaruddin. Huyu Ibrahim Abdurrahman anatokea katika madrasatu Ansaruddin. Kuna Ansar alafu kuna Ansaruddin, zote ni madrasa moja. Haya, kwa hiyo huyu ni mwanafunzi namba tatu, juzuu ya saba, jina Ibrahim Abdurrahman katika madrasatul Ansaruddin, sio Ansar, Ansaruddin. Haya, namba mbili. Kuna kazi hapa. Haya, namba mbili pia vile vile imechukuliwa na vijana, na kijana huyu anatokea katika Al-Madrasatul Ansar Kwa jina la Abu Bakar Ibrahim. Abu Bakar Ibrahim, hakikisha anatoa salamu, asipokusalimia basi rudisha katika mfuko wako. Hapa kuna kazi. Alafu namba moja imeshikwa vile vile na vijana, ina maana hii juzuu wasichana wametupiliwa mbali. Namba moja imechukuliwa vile vile na kijana, na kijana huyu jina lake kabla ya madrasa, jina lake anaitwa Said Umar Abdul Qadir kutoka Madrasatul Ansar. Said Umar Abdul Qadir, sio Ansaruddin bali Ansar. Maalim Bulsho mamangu, simama hapa inshallah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hoy inta istag hapa. Haya, jasho kinanitoka kwa sababu haya, twende kazi. Juzuu ya 10 namba 3 imeshikwa vile vile na kijana, wasichana sijui mko wapi. Imeshikwa na kijana, na kijana huyu anatoka katika Almadrasatul Ansar kwa jina la Sharif Isa. Sharif Isa namba 3 kutoka Almadrasatul Ansar, sio Ansaruddin bali Madrasatul Ansar peke yake. Haya, tunaingia katika namba 2 katika juzuu ya 10. Alhamdulillah, hii imeshikwa na upande wa wasichana. Sasa wasichana najua hapo roho zinagonga. Twende kazi. Namba 2 imeshikwa na upande wa wasichana, naye msichana hatokei madrasa nyingine isipokuwa anatokea katika madrasa ile ile ambayo ni Almadrasatul Nasru Umar Abdul Qadir. Haya, Nasru Umar Abdul Qadir. Alafu namba 1, na huyu ndio mshindi katika mashindano haya yetu yote tuliyofanya hapa, upande wa wanaume, upande wa wasichana namba 1, upande wa wasichana. Wanaume pia mmefanya vizuri, lakini kuna kidogo tu amekushinda. Naye si mwingine anatokea katika Almadrasatul, uongo, watu wamekosa shekhe. Anatokea katika Almadrasatul Ansaruddin kwa jina la Nasr Abdul Qadir Salat. Nasr Abdul Qadir Salat. Alhamdulillah, tunamshukuru mama aliyotoa zawadi, na Allah subhanahu wa ta'ala amjaze kila khairi na tuangania khairi huyu mama, kwa sababu ni katika wanawake ambao wameipata khairi ya kwenda haji pamoja na umra, yani katika watu ambao tayari walishafanya ibada kama hizo. Kwa hiyo tuangania khairi ni katika miongoni mwa watu wa khairi, na Allah subhanahu wa ta'ala alimpa nafasi kama hiyo, na tunamuomba na yeye atuombee dua katika siri yake, tujalie na sisi.